Migogoro haiwezi kumalizwa endapo jamii bado inaendelea kuishi. Migogoro inapunguzwa, migogoro itaendelea kushughulikiwa. Binadamu wanapoendelea kuzaa, migogoro ya ardhi lazima itaendelea kuwepo. Binadamu wanapoendelea kufanya maendeleo, migogoro ya ndoa lazima bado itaendelea kuwepo, kwa sababu wanaendelea kuoa na kuolewa. Kwa hiyo hatuwezi kumaliza migogoro. Migogoro inapunguzwa na migogoro inaendelea kushughulikiwa pale inapoibuka. Kwisha kwa migogoro ni kwisha kwa maisha ya watu. Maisha yakishaisha, migogoro haitakuwepo. Migogoro itakayotokea labda huko kwa bwana mkubwa, uulizwe kwamba je, wewe Sabato ulikuwa unaenda au huendi? Siku ya Ijumaa wewe unapiga maneno tu lakini huendi kumsabahi Mola wako. Jumapili wewe umeamka na hangover lakini huendi kanisani. Sasa hiyo ni migogoro mingine ambayo tutaikuta huko mbele. Lakini duniani matatizo hayaishi, changamoto haziishi, kwa sababu matatizo ni sehemu ya dunia na changamoto ni sehemu ya maisha. Lakini serikali inao wajibu kila yanapojitokeza kushughulikia matatizo, kushughulikia changamoto na kupunguza migogoro ambayo siyo ya lazima. Wito ambao tunautoa kwenye hadhara hii, nikubaliane na maneno ya ndugu yetu Mwabukusi kwamba kama jamii itatawaliwa na upendo, jamii itakuwa na utu, jamii itakuwa na utii wa sheria, tuna hakika kabisa hata hizo sheria za ndoa, sheria za ardhi, sheria za mirathi zitaweza kutekelezeka.
Jambo la msingi katika haya yanayoshughulikiwa kisheria, yaani ukizungumzia sheria ya ndoa, ukizungumzia sheria ya ardhi, ukizungumzia sheria ya mirathi, yanazunguka kwenye maeneo matatu: upendo, utu na utii. Kwa hiyo jamii ikiwa na upendo, utu na utii, hatuwezi kukuta kukanyagana miguu katika hili eneo. Hatuwezi kukuta wajane na yatima wakidhulumiwa. Hatuwezi kukiwa na utii, hatuwezi kukuta tafsiri mbaya za sheria za ardhi ambapo wananchi wengi wanajikuta ardhi yao au maeneo yao yakitwaliwa kinyume cha sheria tulizojiwekea. Kwa hiyo hoja yetu ni kwamba kama taifa, bila kujali nafasi ya mtu aliyopo, lazima jambo la kwanza na msingi mkuu uwe ni ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 9 inazungumzia utu, inazungumzia upendo, inazungumza utii katika kutafsiri sheria.
Uongozi wa Chama cha Mawakili wa Serikali Tanzania unatambua umuhimu wa kampeni hii iliyoanzishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yenye kauli mbiu isemayo msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Kupitia kauli mbiu hii, Chama cha Mawakili wa Serikali kitaendeleza kampeni hii kwa kuhakikisha huduma ya msaada wa kisheria inaendelea kutolewa katika halmashauri zote za mkoa wa Mwanza, ambayo itawezesha wananchi kupata ushauri wa kisheria kwenye mambo mbalimbali.
Wale wenye migogoro ya ardhi, wenye migogoro ya mirathi na mambo mengine. Lakini kwa watu wa mirathi nawaomba tujue namna ya kuandika wosia. Hilo ni la msingi sana. Na ukiandika leo sio kwamba utakufa leo. Mungu ndio mlezi wako, ndio anajua maisha yako na hatima yako. Lakini wewe mwenyewe kuandika tu unaacha utulivu pale Mwenyezi Mungu atakapokuita. Maana kama ni mali zako utakuwa umeshasema nani anachukua nini. Hakuna ndugu akuja kukutesa wewe mjane au mgane unaokuwa umeachwa, kwa sababu wako wagane pia wanaopata shida. Kwa hiyo kikubwa ni
Niipongeze serikali yetu, mambo makubwa yaliyofanya na ambayo leo Mheshimiwa mgeni rasmi ametufikisha hapa ni uanzishaji wa sheria ya msaada wa kisheria. Sheria hii imewatambua pia wasaidizi wa kisheria ambao wameenda mpaka ngazi za kata, wanatoa elimu na msaada wa kisheria bure. Haya yote Lazima tushukuru na kupongeza jitihada njema za serikali yetu.
Kero nyingine na migogoro mingine yote, basi jukwaa hili ni fursa kwenu wana Mwanza, mlitumie ipasavyo. Badala ya kutumia gharama kubwa kufuata huduma hizi za kisheria, basi hii ni fursa kwenu ambayo Mama Samia ameamua kuwasogezea huduma hii kwa ukaribu. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wana Mwanza, nitoe rai kwa wakazi wote wa Mwanza na viunga vyake. Bahati nzuri nimeelezwa hapa kwamba huduma hii ambayo inaenda kuzinduliwa leo katika mkoa wetu wa Mwanza ni mkoa wa 18, lakini nje na uzinduzi huu kimkoa itaenda sambamba na kusogeza huduma hizi kwa ngazi za wilaya, itaenda mpaka kwenye ngazi za kata.
Kwa sababu tumeteseka muda mrefu, wanachukua ardhi hawatuletei majibu mwafaka. Tunahangaika kila ofisi kwamba wapi tutapata haki, hatujapata mpaka leo hii.
Matumaini yako nini kupitia kampeni hii?
Matumaini yangu kwamba mama ametukumbuka, nashukuru kwa hilo.
Kwa sababu nimehudumiwa, nimeletwa hapa, japokuwa hawajanipa ile huduma naoitaka, lakini wanakueleza kwa kina mpaka unaelewa.
Shida yako ilikuwa ni nini hasa?
Shida yangu ni wale wapimaji walikuja kutupimia, lakini hawakuweza kutekeleza yale waliotuambia. Wamechukua 200,000 lakini wamechikichia. Mwaka huu ni wa 6 sasa, hatujaona kigingi, hatujaona hatimiliki. Ndio maana nimekuja hapa.
Zote mbili, wilaya na Nyamagana, nao pia wataungana pamoja.
Kuna nyumba na mashamba yangu yalivamiwa, nikawapeleka mahakama ya hakimu mkazi, nikarudishiwa.
Tafadhali niombe kamati za usalama mkoa na wilaya zifuate.
Sasa 2012 nilikwenda Dar es Salaam, nimerudi, wamekuja, nimekuta wamewavamia
Baada ya
Kwa hiyo unatumaini kupata msaada hapa?
nyumba yangu, wameivamia na mashamba, lakini mahakama ya hakimu mkazi mpaka mahakama kuu waliamua nirudishiwe, lakini wamewavamia.
viongozi wetu hawa wa usalama, nitawaomba madasi,
Kwa hiyo kilichokuleta
Ndio
wakurugenzi wa wilaya
hapa leo sana sana ni nini?
kuomba wanasheria wanisaidie.
zilizopo hapa nao watafuata.
Unaamini hapo utapata usaidizi?
Mimi nitapata.
Tafadhali viongozi wa usalama.
Na unazungumziaje ujio wa kampeni hii hapa mkoani Mwanza?
Ndio ya kampeni. Nimeshukuru sana kwa sababu watu wengi mno wanadhulumiwa, na ukienda kwa mfano mimi nilikwenda kwa wanasheria nikaambiwa 300,000, lakini wanasheria watanisaidia.
Baada ya viongozi wa usalama watafuata madasi pamoja na wakurugenzi, lakini pia niwaombe